Ya siku hiyo ya kesho, sisi maafisa na askari wa magereza mkoa wa Arusha tumejipanga kufanya shughuli mbalimbali katika jamii ili kuadhimisha siku hiyo ya kesho ya tarehe 26. Kama mnavyotuona tuko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Tutafanya mambo matatu katika kuadhimisha siku ya Magereza Day. Tutafanya kwanza usafi wa mazingira. Kama mnavyoona maafisa na askari wanaendelea kufanya usafi wa mazingira katika maeneo haya. Baada ya usafi wa mazingira kuna baadhi ya maafisa na askari ambao watachangia damu katika benki ya damu, na baadaye tutakwenda kufanya matendo mengine ya huruma katika vituo vya watoto yatima maeneo ya Mateves na maeneo mengine. Kama mnavyofahamu sisi magereza ni idara ambayo tunafanya shughuli mbalimbali, lakini tuko sana karibu na jamii. Bila kushirikiana na jamii kazi zetu zitakwama. Lakini kwa hiyo mara nyingi tunakaribiana sana na jamii ili kutimiza malengo yetu. Shughuli ya leo na maadhimisho ya siku ya Magereza Day yanafanyika chini ya kauli mbiu ambayo inasema ushirikiano wa jeshi la magereza na jamii katika urekebishaji wenye tija. Kama nilivyosema, hii kauli mbiu inajieleza moja kwa moja, na ndio maana mnatuona leo katika viwanja hivi tunafanya matendo haya. Tumechagua mambo matatu haya kwa sababu ni mambo ya msingi sana katika jamii. Swala la usafi wa mazingira ni muhimu katika maeneo yote tu, lakini hospitali ni muhimu sana kwa sababu usafi wa mazingira unasafisha au unaondoa baadhi ya mambo ambayo si mazuri ambayo yanaweza kutokea. Kwa mfano, kama mazingira yakiwa machafu maeneo hospitali, basi ni rahisi, mfano madharia ya mbu, uchafu mwingi mwingi, mainzi na nini. Kwa hiyo inaweza kusababisha wagonjwa ambao kwa hospitali wakapata matatizo mengine. Kwa hiyo tumechagua eneo hili kuleta kufanya usafi wa mazingira ili kuweka mazingira mazuri ili wagonjwa ambao wako hapa basi waweze kupata tiba vizuri na hatimaye ile tiba ifanye kazi vizuri kwenye miili yao. Tumechagua tendo lingine la kuchangia damu. Kama mnavyofahamu waandishi wa habari kwamba damu ni kitu muhimu na hasa kwa wagonjwa. Wapo wagonjwa ambao wanakuwa na mahitaji ya damu. Kwa hiyo sisi kama jeshi la magereza katika kufikia siku ya kesho tarehe 26 ya Magereza Day tumeona tufanye tendo hili la huruma pia la kuchangia damu. Hata serikali yetu na viongozi wetu wa juu wanasisitiza sana kwamba wananchi wachangie damu katika benki za damu kwenye hospitali zetu. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya tendo hili kuitikia wito wa serikali pia wa siku zote kwamba kuchangia damu katika benki za damu ili wagonjwa ambao wanahitaji damu katika hospitali kama hizi waweze kupata damu na kufanya maisha yao yaendelee kuwa vizuri. Tendo la tatu ambalo tulichagua pia ni la kutoa misaada kwa watoto yatima. Kama unavyofahamu watoto yatima wamepoteza wazazi. Kwa hiyo wanahitaji faraja, wanahitaji upendo. Kwa hiyo jeshi la magereza kama tulivyosema katika kauli yetu mbiu kwamba tuko karibu sana na jamii.
Kwa jina langu naitwa Bibi Angela Kimati, ni katibu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Arusha Mount Meru. Leo tumepokea maafisa magereza wapatao 100 ambao wamekuja kuadhimisha siku yao leo tarehe 25 mwezi wa 8 2025. Wanaadhimisha siku ya kuanzishwa kwa Jeshi la Magereza Tanzania ambao wametimiza miaka 64 baada ya uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo katika kuadhimisha swala hilo wameona ni vyema kuja katika hospitali yetu kwa ajili ya kuwatia moyo wagonjwa, lakini pia wameweza kufanya usafi maeneo mbalimbali ya hospitali. Pia wameweza kutoa damu chupa 19. Damu hizi zitatumika kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa na kuokoa maisha yao. Tunawashukuru sana Jeshi la Magereza Arusha na Tanzania kwa ujumla kwa moyo wao wa dhati wa kuonyesha kujitoa katika jamii yetu, hususan katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Tunawapongeza sana wote na uongozi wao kwa juhudi na jitihada ambazo wamezifanya leo. Kwa kweli wamefanya kazi, mimi nimeshuhudia wamefanya usafi, wamelima, wamefyeka mazingira yote ambao wamepangiwa, wamefanya kazi na kazi imeonekana na usafi umejidhihirisha. Kwa hatua hiyo niwapongeze sana.